Mafuta inatumika kutenga kitu cha dhamana. Ile kitu ambaye ni cha dhamana inaseparatiwa. Na mahali popote kuna mafuta na mtu yote ako na mafuta ametengwa na mafuta, huyo mtu ni wa dhamana sana. Lakini the problem ile ambayo inakuwa watu wengi huwa hawajui akishatengwa vile anafaa kukaa. Akishatengwa ndio ajue vile anafaa kumove na kukaa na hiyo mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. That's why ninakufundisha ndiposa ujue wewe ni mtu wa dhamana. Exodus chapter 40 verse 9. Kitabu ni ya Kutoka, soma na Kiswahili. Kuna kijana pale wa nchi nyingine, kwanza anachukia John sana. Anachukia baba sana. Aliniambia baba anaongea kisuku mingi hapa na yeye ashikaki vitu zake. Kwa hivyo utasoma na Kiswahili yeye. Chapter 40 9.
Kutoka 40 kuanzia mstari wa 9. Kisha utayatoa mafuta ya kutiwa na kuitia mafuta hiyo maskani na kila kitu kilicho ndani yake na kuiweka iwe takatifu na vyombo vyake vyote, nayo itakuwa takatifu.
Tuendelee mpaka 15.
Kisha
Ngoja fikisha hapo kwanza. Huyu ni Mungu anaambia Moses. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu alikuwa anaambia Moses, Moses anaambia nani? Moses alikuwa anaambia nani? Unajua hii ibada ya Israeli. Kadhemu. Moses alikuwa anaambia Israeli. Nani amesema? Huyu amesema aseme pole. Ama ni Mama Devi? Ni wewe umesema. Moses alikuwa, sikiza hapa Kadheu. Moses alikuwaga anaambiwa abie Aaron. Aaron ndio alikuwa kuhani mkubwa. So Moses alikuwaga anaambia Aaron aguza fimbo. Mungu anaambia Moses, abia Aaron angushe. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati walimaliza safari, ile fimbo ya Aaron, Bwana asifiwe, iliwekwa pale kwa box. Ile box iliwekwa hapo, fimbo ya Aaron pamoja na mabaki ya mana iliwekwa hapo na ikawekwa kwa madhabahu. Sasa hapa anamwambia kwamba kitu chochote ambacho kiko ndani ya nyumba lazima kitengwe ama kianointiwe. Kitu cha dhamana kianointiwe. Na hakuna kitu iko na uwezo kama mafuta. Mafuta iko na nguvu sana. Ni watu wameitumia vibaya. Watu ndio wanatumiaga anointing vibaya. Na mtu yote ambaye ameokoka hafai kukaa kwa nyumba yake bila anointing. Inauzwa, unanunua anointing kwa supermarket. Kama hauna kuhani wa kukupatia anointing, unapewa, unanunua, unapelekea kuhani anakuombea, ama wewe mwenyewe unajiombea, unaiweka hapo. Mtu yote ambaye ako na Mungu lazima awe na anointing hapo. Mimi nilifundishwa na mama, ninakwambia mimi sikufundishwa na wahubiri mambo ya anointing. Nilifundishwa na mama, alikuja akapita pale. Si huku, nilikuwa na huku. Akapita mama, tulikuwa tunamuita Mama Gitau na alikufaga. Akapata mahali alikuwa anakunywa chai, alikuwa ni hawa mama wa miradi. Watu wa miradi hawa watu wanaambiaga watu toeni pesa, sijui kuna plot fulani zinagawa hivi hivi. Sasa huyo mama ndio alikuja kunywa chai akanielezea, na mbona sijui tuliongeaongeaje naye akaniambia, nikamwambia kazi iko chini, akaniambia kwani hauna mafuta? Nikamuuliza mafuta gani hiyo? Mimi najua mafuta ya salad. Akaniambia unaendaga church wapi? Nikamuelezea. Akaniambia kuna mafuta inaitwa olive oil inauzagwa kwa supermarket. Na akaniambia wamama huwa wanaizoea kujipakaga miguu. Wale wamama wamepasuka miguu huku sana sana wanajipaka. Sijui kama kuna watu huku wanajipakaga miguu. Ni mzuri sana, inazuiliaga. Kwani unacheka Pastor Musa? Viko hivyo?
Inazuiliaga watu kupasuka miguu. Unajua huku Nairobi hatupasukagi miguu, lakini nyumbani inasumbuaga watu sana. Na si kupenda kwao. Na tena kuna watu wako na hiyo ngozi ya kuharibika. Na lazima sasa maintain ngozi yake. Tena hata mtu akijipaka anointing oil anakuaga nini, mikono yake haikuagi. Kuna mama anaweza kuguza hivi mkono, dada umsalimia hivi, usikie ni kama anaendaga mjengo. Na si kwenda mjengo, ameharibiwa mikono akifua nguo na sabuni ya unga. Sabuni ya unga ni mbaya sana, ingine inakuwaga hapo. I think unaonaga area vile ina advertise yako. Sasa huyo mama ndio aliniambia nunua anointing oil uiombee uitumiange. Na ninakwambia ile kazi nilikuwa ninafanya ilikuwaga inakuja hizi zinakaa ni kama ziko meeting. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaona ni kama hizo fly zinakuja zinajaa kwa job hivi. Kumbe kuna mzee ako hapa Mkurino, tulikuwa tuna compete. Ni hata nilimuona mahali alizeeka, niliambiwa na mzee mwingine, huyu mzee alikuwa naitirana, anakimbia huko uchi usiku, anakimbia. Kuna mahali kulikuwa pale ukienda na Kayole, ukipita Kayole ukienda na Jiro, kuna mahali hapo kulikuwa kunaitwa kwa Mastima, kuligawagwa siku hizi ni estate. Sasa huyu mzee alikuwa anakimbia, anafanya vitu zake. Sasa alikuwaga ananipinga, na si mimi peke yangu, anapinga kazi zote. Alikuwa anaitwa Jeremia. Mama akanisaidia, alafu alipokaa hata hakugonjeka, alikufanga. So the anointing waga ina break yoke, inavuja nira, mafuta inavuja nira. That's why anaambiwa ambia watu, ambia mtenge zile vitu ambazo ni za dhamana. Jina la Bwana libarikiwe. Na that's why tukaongea na Pastor James, nikamwambia najua hawa watu wa huku ni wa dhamana, lazima watengwe kwa sababu wamefanya. Saa hii ukiangalia huku sasa, Pastor anasema kwamba kuna attack. Kuna revenge ya instrument zililipuka jana. Sikuwa sijui ni nini ililipuka, sijui nini ingine ililipuka, kwa sababu kuna revenge. Nikamwambia ni kwa sababu umekuwa successful. Mtu akiwa akisucceed kwa kitu fulani spiritual, akipigana vita, wanga ana atakiwa. Kuna spirit inakujaga ku revenge ndio iweze kunini, yani kuonyesha kwamba hakuna kitu unafanya. Hiyo mstari nyingine inasemaje? Hapo tulikuwa
10 inasema, kisha utaitia mafuta madhabahu ya kuteketeza sadaka na vyombo vyake vyote na kuiweka takatifu madhabahu, na hiyo madhabahu itakuwa takatifu sana.
15 mpaka 15.
Kisha utaitia mafuta birika na tako lake na kuliweka liwe takatifu. Kisha utamleta Haruni na wanawe hapo mlangoni pa hema ya kukutania, nawe utawaosha kwa maji. Kisha utamvika Haruni mavazi matakatifu, nawe utamtia mafuta na kumweka awe mtakatifu, ili apate kunitumikia katika kazi ya ukuhani. Kisha utawaleta wanawe na kuwavika kanzu zao, nawe utawatia mafuta kama ulivyomtia mafuta baba yao, ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Na huko kutiwa mafuta kwao kutakuwa ni kwa ukuhani wa milele katika vizazi vyao vyote.
Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni maagizo yale Moses aliambiwa kuhusu Aaron. Sasa atengwe. Watu hawa watengwe, wapakwe mafuta, wawe kitu ya dhamana. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu walichukuliwa mchanga. Na watu walichukuliwa mchanga kwao. Mahali alikanyanga mchanga ikachukuliwa. Niliposa ulifasi yale maneno ambaye ilinenwa. Wale watu ambaye mimi huwa sipendi ibada ya damu. Huwa sipendi ibada ya damu hata kidogo, kwa sababu damu ni kitu kimetoka uhai, kimekufa. Na sasa kwa sababu kitu kimeuawa, so huyo mtu anaweza fanya vitu hivyo hivyo Finally ujipate wewe umeingia ama umekuwa mganga, amekuingiza kwa uganga. Jina la Bwana libarikiwe. So mafuta ndiyo kitu ya dhamana ya kukutenganisha na zile vitu ambazo, ya kukutenganisha na familia yako, ya kukutenganisha na umaskini, ya kukutenganisha na laana, ya kukutenganisha na magonjwa na mambo. Mtu yote ukiangalia ule susu nilikuwa naombea jana, the time nilimpaka mafuta ndio alipata nguvu. Bwana asifiwe. Juu sasa shetani amerealize ya kwamba huyu mtu, si unasikia alisema nilikuwa nimeenda mimi. Muulize unaenda wapi? Nilikuwa safari mimi, nilikuwa nimeenda na sijui ni wapi naenda. Sasa ndiposa uite spirit yake, unaita spirit yake, unamtenganisha, unampaka mafuta. Na wale watu ambaye hawapelekagi watu, unaona ukipeleka mtoto afanyiwe dedication, hata aende secondary, hata auzwe kwa mimi, hata upate kama kale nilikuwa ninaona kwa YouTube katoto nilikuwa naombea ka Gerard kakisema mimi niliuzwa na principal. Nilikuwa ninawatch hapo nikiwa area ya kanisa. Mtoto kama huyo amepelekwa kwa church akiwa mdogo, amededicatiwa, hata apelekwe wapi wanakataaga, hawamuaminigi, hawamuamini 100%. Hata saa hii wewe ukigeuka uende kwa shetani huko, kwa zile vitu ziko, shetani hawezi kuamini 100% kwa sababu anaona kuna kitu kingine ambayo uko naye yeye ambaye hapendelei, hapendeleangi watu wa aina hiyo. Na huwezi pewa gazi. Ukiingia kwa shetani huwezi pewa gazi yote. Utakaakaa tu hapo. Juu anajua huyu mtu kuna kitu kingine anajua. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. So mtu yote ako na mafuta na kuwaga secured ni kwa sababu ametengwa. Na hata akienda apelekwe wapi, sauti anaisikiaga. Mtu yote amepakwa mafuta, hata aende wapi, aende akae huko, baadaye anaanzaga kusikia sauti ya kwao. Anaanza kurealize na watu vile wanafanya fanya natumikia Mungu, tenga kiwe ni kitu cha dhamana. That's why ninataka nikutenge tena, nikupake mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. No matter ni nini wamekuwa wakizungumza, imani yako, kama uko na imani ya kutosha, kama uko na imani ya kutosha, mambo yote huwa inabadilika. Second Samuel chapter 1 verse 21 inasema aje? Samueli wa pili 1 mstari wa 21.
Samueli wa pili 1 mstari wa 21 inasema, enyi milima ya Gilboa, visiwepo juu yenu umande wala mvua wala mashamba ya matoleo, maana ndipo ilipotupwa kwa aibu ngao ya shujaa, ngao yake Sauli, pasipo kutiwa mafuta.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
King Saul wakati alishikwa akauawa. Niangalie, wacha kushida sasa ukiwa unasoma Bible. Juu Bible ni yako na huko umesoma. Mambo kazi imekuwa mingi au kusoma wewe. Na juu mimi niko hapa juu yako, tuliagana wewe unaandika. Pastor Monica hujaandika kitu. Ama unaiandika kwa roho. Hiyo laini moja tu vile nimeongea vitu vingi. King Saul alikuwa mfalme na alianointiwa. Alianointiwa na Samuel nabii. Hakuna mtu yote anaweza anoint. Anaweza kuanoint kama si nabii. Ule atakuanoint akiwa sio nabii, ujue anakuchezea. Jina la Bwana libarikiwe. So King Saul kulipoenda kulienda aje? King Saul walifanya nini? Si walienda wakakosana na Mungu? Bwana asifiwe. King Saul si walikosana na Mungu? Walikosana na Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu hakutii sauti ya Mungu. Maana alikuwa ameambiwa na Samuel aende auwe mfalme na auwe watu wote wa kule Amalekite, wa Amaleki awaue. Nisomee hapo ndio nataka kumalizia vizuri. Auwe Samuel chapter 15, I think. Si ni hapo? Anzia mstari wa kwanza inasema aje? Nataka nielezee hawa watu.
Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikuitie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki walioyatenda Israeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri.
Yes. Amalekite walipiga Wanaisraeli. Bwana asifiwe. Na hapa ningetaka kuanza kukuonya kupigaga pasta. Pasta yote hata kama si pasta wako wewe wachana naye. Usiletee kizazi yako shida. Pasta kuhani ambaye unamjua na si wewe ulimpea kazi na hahubiri jina ya mama yake na hahubiri jina yako, hata kama amekufanya nini wachana naye. Kwa sababu lakini Moses wakati vita iliisha pale, Moses alikuwa anainua mikono juu, naye Joshua anapigana vita kule chini. Mungu alijiapa akaita Moses akamwambia, kuja karibu na ukuje na Joshua, hii maneno iandikwe ya kwamba kuna watu walinipinga, walipiga watu wangu tukiwa kwa safari. Unaweza kuwa wewe mwenyewe unapiga ule mtu Mungu ameteua na wewe haujui. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kuwa ule mtu ile kisirani inakusumbuaga ama inasumbua familia yenu, babu yenu alipiga watu wa Mungu. Sasa Bible inasema tunaona Saul ndiye alikuwa first king wa Israel, na anaambiwa hivi na Samuel, sikiliza maneno, nimekutia mafuta aende. Alikuwa anatiwa mafuta aende vitani, na akaenda vitani, lakini yeye hakupigana na hakufanya vile, aliambiwa uwe kila kitu na uwe mfalme. Na hapo si ndio tunaonaga alichagua kondoo na zile ng'ombe mzuri, na mfalme Agagi akampea kitu, akamweka, akamuhifadhi akiwa uhai, hakumuua. Jina la Bwana libarikiwe. So hapa tunasoma 2 Samuel chapter 1 verse 21. Wakati King Saul aliuawa, yale mavazi alikuwa anavaa ya kiheshima ya kiufalme ilitupwa katika mlima Gilboa. Mavazi ya mfalme ilitupwa katika mlima Gilboa. Na sasa Mungu anaongea kuhusu hiyo habari. Anasema wewe mlima Gilboa hautawahi pata umande. Umande ni dew hii ambayo inapatikanaga ukinyesha, ama asubuhi unaona ukiwa karibu kunyesha kuna kuwaka na dew kwa nyasi. Sasa anasema wewe mlima hautawahi pata mazao, hautawahi pata chochote, hautawahi fanikiwa. Hiyo kichaka sasa ama hiyo mlima haitawahi faulu. Kwa nini? Kwa sababu mavazi ya mtiwa mafuta ilitupwa huko. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu anaelewa hii? Bwana asifiwe. Mnashika vile inasema? Sasa Bible inasema wewe mlima usiwahi pata uzao, usiwahi zaa na kusiwahi kuwa na umande unless ukuje utiwe mafuta. Ufunguliwe na nini? Ufunguliwe na nini? Nilikuwa na pickup, nilikuwa nataka kuuza. Na hiyo pickup ilinisumbua sana. Finally ilinisumbua sana. Hiyo gari ikanisumbua nikitaka kuiuza. Na ilikuwa mzuri, ilinisumbua. Siku moja tukiomba, dada moja akaenda akaota. Akaniambia hii gari haiwezi nunuliwa kwa sababu hii gari ilifungwa na mafuta. Wakati ulinunua ulianoint hii gari. So utachukua mafuta uianoint tena ndio ifunguliwe. That's why watu wengine kama David alikuja na gari yake akaniambia hii gari nataka uitakase hii gari. Nikamwambia hapana, kwa sababu tutatakasa hiyo gari na maybe David alikuja kuuza gari atakuwa chache. Bwana asifiwe.
Nikose kumsaidia, nikamwambia hii gari tumeiombea hivyo na iwe salama. So Bible inasema wewe mlima, kwa sababu uliguzana na mavazi ya mtiwa mafuta wa Bwana. Maana wakati aliuawa, na ujue King Saul hakuuawa na Wanaisraeli, aliuawa na maadui. Jina la Bwana libarikiwe. Na unakumbuka ka story ka wale watu walikuwa wanaenda kutafuta David, wanamwambia sikiza, tumeona nimeua adui yako. Walikuwa wanamuita adui. Nimeua adui yako. So David alikuwa anaitaka komanda, anamwambia enda uue huyu mtu, ni kwa sababu ameguza mtiwa. Jina la Bwana libarikiwe. So Bible inasema na wewe mlima usiwahi pata uzao, kusiwahi kuwa na mvua, kusiwahi kuwa hata na umande, kwa sababu mavazi ya mti wa mafuta ilitupwa kwa hiyo kichaka. Unless kupatikane mtu atakaye kuja afungue hiyo mlima, aipie mafuta, aimwage mafuta ndio aondoe kisirani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haufai kukaa muda mrefu, haufai kukaa muda mrefu. Niliambia pastor nani, niliteta sana wewe juu ya watu wako wakati nilirudi Nairobi. Niliteta na Wambua hakuweka hiyo kwa video, ungeiona. Nilipata watu wako ni wazee, mpaka ule nabii wako ni mdogo, ni mzee. Ule aliniumisha ni kale ka kijana kazini ya Wambua, kamzee mpaka kameinama hivi. So na wewe haujazeeka kwa sababu unachezea hawa watu na njia hii. Hii ni spirit ya watu wameruziwa. Hiyo ni spirit iko huko kwako church. Ingawa niliwapaka mafuta, lakini nilikutoa makosa. Siwezi kaa na mtu mzee hapa mimi. Azeeke awe na utukufu. Huyo kijana ako na miaka ngapi? Amefikisha 20 na ameinama hivi. Na akifikisha 30. Kauta ako na 53 na ni kijana bado. Na anaitwa nyanya. Oh, si nyanya. Anaitwa nateleza ulimi sasa. Nasema Kauta anaitwa nyanya, si nyanya, anaitwa babu. Na ako na 53. Na hii inabreakiwa kwa sababu ya anointing. Unaweza anoint watu wako wapate pesa na wakae na kazi, ni sawa. Lakini chunga, chunga vizuri sana. Kuna milango inafunguliwa sana na shetani. Sasa kijana kama huyo Pastor Philip, huyo ni kijana ako na shida kubwa sana. Na nilienda church nikapata warembo huko. Warembo ni wengi sana, lakini ni wazee. Na si watu wako na miaka mingi, ni wazee mpaka unaona mtu hana mtoto ameinama hivi. Yaani usidakwe sasa ni nini inakula huku church. Pastor ukimwangalia yeye hajui ni nini inaendelea. Nikajua hapa siwezi nikajiunganisha na hii church. Kwa sababu ukiingia huko una inherit hiyo, unaanza kuinama. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Na uangalie mtu yote ninaombeaga Pastor Philip. Mtu yote ninaombeaga church hata kabla hana pesa. Umwangalie mtu alikuja church vile alikuwa, alafu mpe time ya miezi 3 4. Unaona huyo mtu. Si tulikuwa na wewe. Uliona Mary alikuja, alikuwa anaenda hivi. Mary Kariuki. Mary Kariuki alikuwa anaenda hivi. Kwanza siku moja, siku ya kwanza alinena na ndimi nikaona ameenda hivi. Sasa juzi aliniambia, aliambiwa na bibi ya Pastor John. Naambiwa Mary, wacha nikwambie juu Apostle ameongea. Haukuwa wewe. Ulikuwa mzee sana. That is spirit. Na inakujaga inavuka watu na huwezi jua unless uangalie. So hivyo unaona nimeanza kuongea, wasike wataanza kuona huyu mtu akikuja wanamwangalia anaona huyu kweli. Kuna shida, mtu anaweza kuwa na shida ya ufukara, hiyo ni sawa, itaondoka. Mtu anaweza kuwa na shida fulani, shida ya ugonjwa, hizo ni vitu fulani zinakuaga kwa watu. Bwana asifiwe. Lakini angalau mtu hata kama hana pesa aonekane anasimama, nasema huyo mtu ako sawa. Unakumbuka ile siku mlikuwa vijana mko wa kazi? Si watu wote church walikuwa wanamkopa pesa. Ukijipiga maji hivi unakuwa unaluku kabisa. Si kweli? Hata wanaweza ona mlikuwa na pesa. Na unajua hujawahi niuliza siri ilikuwa nini? Siri ni hiyo. Anointing inapokuja Ina protect mtu na inampatia utukufu mwingine mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Nitarudi huko kwako kesa nione kama huyo kijana ameinama. Akiwa ameinama tunamalizana na nyinyi hapo kwa hapo. Because lazima tuombe. Bwana asifiwe. Mafuta ifanye kazi kwa watu wa Mungu. So Bible inasema tegeni hiyo. Wewe mlima ulitupwa nguo za mfalme. Kwa hiyo hutawahi pata mazao unless kukuje mtu ako na mafuta akufungue. Mafuta iko na uwezo sana. Wacha kudanganywa na hawa watu wanashida wakisema msiamini zile makanisa ziko na mafuta. Wao wanaamini damu. Mtu yote unasikia anapigaga hivyo, kuna ibada wanafanyanga. Si tulikuwa na kijana mwingine alimpata nikihubiri, alienda wakachinja kondoo, kanisa saa hii imejaa hivyo. Kondoo alipochinja aliita nani? Ni nani huyo alichinjwa? Unafikiria ni madhabahu ngapi zimewekwa kichwa ya mbuzi na kondoo kwa madhabahu imechimbiwa hapo? Unafikiria ni watu wangapi? Unapata hata kwa madhabahu kumewekwa mkono ya mtu alikufa iko hapo. Lakini sasa mkienda muimbe sangwe haleluya, mnaenda mbinguni. Watu wengi hawezi kuja hii kanisa iko na mabati na imeinama, wanataka ile imejengwa, hawajui kwa madhabahu ni nini iko. Jina la Bwana libarikiwe. Na wanaambiagwa unaenda tu kupakwa mafuta sijui nini. Ukisikia watu wanapiga mafuta, ni verse zaidi ya 100 ziko kwa Bible zinaongea kuhusu anointing. Na finally Yesu alipakwa mafuta. Ni kweli ama si kweli? Hiyo verse ya mwisho ndio tunasoma pale. Jina la Bwana libarikiwe. So mlima inaambiwa wewe hautawahi zaa kwa sababu ulitupwa nguo za mti wa mafuta. Na ndiposa sasa mlima kupatikane mazao, lazima kupatikane mtu ako na mafuta aende afungue ile mlima na aimwage mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona nyumba kama hii imemwagwa mafuta hii, unless kukuja kitu kingine haiwezi uzika hii. Haiwezi uzika hii. Hii. Mahali kulikuwa madhabahu kukuje kuuzwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa hauzagwi unless uiuzie pastor mwingine. Na pastor mwingine akiingia anabomoanga madhabahu. Kama tungeusia Pastor James hii madhabahu, kama hangekuwa kwetu, angebomoa aijenge kivingine, aweke yake katikati, aifanye vile ataifanya, kwa sababu hajui hii ilikuwa imefanywa nini. Bwana asifiwe. Mark chapter 6 verse 13. Mark chapter 6 verse 13. So that's why tunatumia the anointing, tunatumia mafuta ndio tufungue chochote ambacho kimefungwa. Hallelujah. Bwana asifiwe. 13.
Marko Mtakatifu 6:13 inasema wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza.
Amen.
Amen.
Wakatoa pepo after deliverance, wakapakwa mafuta. Bwana asifiwe. After ukombozi, after salvation, wale waliokoka wakapakwa mafuta. After wokovu, wale waliobewa deliverance, wale waliotolewa pepo, juu umaskini ni pepo, magonjwa ni kila kitu. Sasa after hiyo yote, Bible inasema wakapakwa mafuta, wakapakwa mafuta. Na hufai kukaa sana pastor ukiwa hujapaka watu wako mafuta. Hufai kukaa sana. Nafaa kukaa 3 months unawapaka 3 months una hivyo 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 hivyo. Wapakwe mpaka ile siku watatoseka. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unasikiaga wakisema wengine ati oh, Yesu alikuja. Hii maandiko ni nani anaongea kuhusu mafuta? Nani alikuwa anatoa watu mapepo? Eh? Na si ndio alisema wapakwe mafuta? Wala watu wengi walitolewa mapepo na wakapakwa mafuta. Sasa unasikia watu wakisema oh, damu inakuja sijui. Yaani kuna story tu zinakuwaka na wahubiri huku kwa barabara. Na mimi ule ananiambia ni mambo ati mimi hatujaamini mafuta.
Bwana asifiwe. Namwambiaga aniambie ile kitu ameamini. John chapter 1, the Gospel of John 2:20.
Yohana Mtakatifu 1:20 nasema, naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo.
Hiyo ni letter ama ni gospel? Hiyo ni gospel, unaenda kwa barua. First letter.
Chapter
Chapter 1, chapter 2.
Chapter 2 verse 20. Inasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote.
Endelea ndio tumalizie hapo chini.
Sikuwaandikia nyinyi kwa sababu hamuijui iliyo kweli, bali kwa sababu mwaijua tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu Kristo? Huyu ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila amkanaye Mwana, kila 23 tunasema kila amkanaye Mwana hanaye Baba, amkirie Mwana anaye Baba pia. Nyinyi basi hilo mlilolisikia tangu mwanzo na likae ndani yenu. Ikiwa hilo mlilosikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, nyinyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba. 25 nasema, na hii ndiyo ahadi aliyotuahidi, yaani uzima wa milele. Nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha
Fikisha 27.
habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Simama na miguu yako, tumemaliza. Worship. Nataka tuende mbele za Bwana ni kwa sababu wakati umefika sasa.